I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. Yeah.
Januari 4, 2023, kwetu akiwa kijijini Chawa Chamwino Ikulu alitayarisha makala iliyokuwa na maelezo haya. Januari 3, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alimteua Kamishna Diwani Athumani kuwa Katibu Mkuu Ikulu, akiachana na majukumu yake ya awali ya mkurugenzi wa Idara ya Usalama wa Taifa aliyoyafanya tangu akiwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find
Kwa leo wanaomkumbuka Afande Diwani ni miongoni mwa Watanzania waliowahi kuonja machungu ya kutenguliwa, huku hilo la kutenguliwa kiongozi huyu sio mada ya matini haya ya Mwanakwetu siku ya leo.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwanakwetu Mwenyezi Mungu akamjalia macho ya kuona kwa karibu na vya mbali, lakini vya ndani ya ukuta mweupe anaokwenda kufanya kazi ndugu yetu Diwani Athumani, Mwanakwetu hawezi kuviona, maana macho yake kila yakijaribu kutazama yanasharabiwa na miale ya mwanga kutoka katika rangi nyeupe iliyopakwa katika ukuta huo, hasa hasa katika msimu huu wa jua kali. Lakini Mwanakwetu ana hakika Afande Diwani haya ya ndani atayakuta katika makablasha ya nyumba hii nyeupe. Mwanakwetu anampongeza sana Afande Diwani huku akimkaribisha kijijini Chamwino Ikulu ilipo ikulu kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Sasa ndugu yetu huyo anakwenda kusimamia shughuli kadhaa katika nyumba hiyo nyeupe yenye ikulu kubwa mbili, ile ya Magogoni na hii hapa ya kwetu Chamwino. Kwa ukarimu wa Mwanakwetu kwa ndugu yake Diwani Athumani, anaomba kwa hisani yake amkabidhi haya ya nje ambayo macho ya Mwanakwetu yanayaona kila siku inayokwenda kwa Mungu. Ikulu hizi kubwa mbili zina tofauti kubwa za jamii zungukwa na makazi ya ofisi ya rais. Ikulu ya Dar es Salaam inazungukwa na bahari ya Hindi na kwa kiasi kuna nyumba kadhaa za watu na ofisi za shughuli mbalimbali za binafsi na za umma. Wakazi wake wengi ni wa kipato cha kati Na cha juu. Wakazi wa kipato cha chini ni wale wanaokwenda kupata huduma katika maeneo haya jirani na wale wanaofanya kazi katika majengo haya. Ikulu ya Chamwino yenyewe inazungukwa na wanavijiji wengi mafukara wanaojishughulisha na kilimo cha jembe la mkono, wakilima sana mahindi na nyumba zao za kawaida, huku nyumba bora zilizokamilika chache. Wakazi hawa kwa waasili wengi wao ni wale waliokuwa na ardhi na walilipwa malipo kutoka ndani ya eneo ambalo sasa lina ukuta na ndilo sehemu kubwa ya Ikulu ya Chamwino. Mwanakwetu anaukodolea jicho uteuzi wa afande diwani uende kujenga kuimarisha mahusiano ya karibu na jamii kando ya nyumba hii nyeupe, hasa hasa kwa Ikulu ya Chamwino. Katika baadhi ya maeneo, taasisi za umma zilizo kando ya jamii zinajitahidi mno kutoa huduma kadhaa za kijamii ili kujenga udugu. Mathalan, eneo la Mbalizi mkoani Mbeya kuna kambi ya JWTZ, Jeshi la Wananchi Tanzania, ambapo wakazi wa Mbalizi wanapata huduma za matibabu katika zahanati ndani ya kambi hilo. Kwetu Mbagala kuna kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo nakumbuka hata ndugu zangu kadhaa wa damu waliweza kuolewa na wanajeshi waliokuwa wanafanya kazi na kambi hii. Hilo la Mbalizi na Mbagala limejenga udugu wa milele na wanajamii hizo. Afande diwani anapaswa kufahamu mno majirani wa Ikulu ya Chamwino katika mambo mengi. Kwa mfano, katika msimu huu wa kilimo, wanakijiji wengi wa kando ya eneo hilo wamepanda mahindi kwa kutumia mbegu za asili. Hawana uwezo wa kununua mbegu bora. Kwa bahati nzuri, mbegu hizo zote za asili zimeota vizuri, lakini sasa ni siku ya sita, mvua hakuna. Hilo linaibua mashaka kwa mwanakwetu, kwa majirani hao wa ukuta mweupe. Je, vipi wangepanda mbegu bora? Hili ni jambo dogo sana, ingeweza kutolewa mbegu bora bure kwa msimu miwili ya kilimo, na angeagizwa mkurugenzi mtendaji wa eneo husika akatoa mbegu hizo kwa misimu miwili kwa ndugu hao bure. Ndugu hao wangeweza kuvuna mahindi mengi na wangepata chakula na wangejiongezea kipato. Kwa ukweli wa Mungu, ilitolewa ahadi kuwa msimu wa kilimo wa mwaka 2022 na 2023 kungetolewa bure mbegu bora za mahindi, lakini mpaka sasa haijajaliwa kuwafikia wakulima hao, na ndiyo maana mbegu za asili zinapandwa na zimeota, lakini kama nilivyoeleza, hali ilikuwa mbaya. Mungu bahati, kwa sasa kuna mahindi yanayouzwa kwa bei pungufu yanapatikana katika ofisi ya kijiji cha Chamwino. Hilo ni jambo zuri sana na pongezi kwa serikali, lakini ni heri kuingia gharama ya kutoa mbegu bure kwa wakulima wote kuliko kutoa mahindi ya kula, maana haya yanayokwenda kuliwa hayaendi kupandwa, maana tumbo mara zote kinachoingia tumboni hakioti. Afande diwani, hapa Chamwino wapo maafande wenzako wengi katika kituo cha polisi cha Chamwino, wanachapa kazi kweli kweli, na eneo mkabala la kituo hichi cha polisi ina mandhari nzuri sana yenye miti mingi kuliko eneo lolote lile. Afande, ukifika msimu wa zambarau utakutana na mandhari ya rundo rundo la watu kando ya kituo hichi. Hao mwanakwetu sio wahalifu, bali ni watu wanaokwenda kuokota na kuchuma zambarau za bure kwa sababu ya njaa. Kipindi hicho wapo wanaoanguka, wapo wanaochubuka, wapo wanaovunjika viungo wakisaka zambarau za Chamwino. Hali ya njaa ikiwa kubwa, hata umati wa chuma zambarau unakuwa mkubwa zaidi. Kwako afande diwani, mwanakwetu anaiweka chini kalamu yake. Mwanakwetu anaweka chini kalamu yake akisema, afande diwani, karibu Chamwino Ikulu ukutane na sisi wachuma zambarau. Baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatengua uteuzi wa Diwani Athumani kuwa katibu mkuu Ikulu na kupangiwa jamaa mwingine kabisa.
Juni 10, 2023 Mwanakwetu alikuja na makala haya. Juni 10, 2023 Mwanakwetu alishtuka akiwa ndotoni. Alipoamka alichukua simu yake na kuiwasha, ikawaka mara moja, ikimuonyesha ni saa 10 na dakika 19 alfajiri. Ghafla simu hiyo ikakata chaji. Akatoka kitandani na kusogelea soketi na kuwasha umeme huo ambapo haukuwaka. Akachukua tochi na kuiwasha na kutoka zake hadi katika mita. Akiwa anaelekea huko akabaini kuwa nyumba za majirani zote kushoto na kulia zilikuwa na umeme. Je, kwake kuna shida gani? Alisogelea mita na kuona taa nyekundu inawaka na inaonyesha tarakimu 00. Hoja ya umeme umeisha ilikuwa akilini mwake. Alirudi ndani na kuwasha simu yake tena, haikuwaka kabisa kwa kukosa umeme. Akatoka hapo na kuingia bafuni kuoga giza giza na kurudi kitandani huku akijiuliza, leo jumuiya ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi inasali nyumbani kwangu. Je, watasali katika giza? Maana katika Ukristo sala zote zinasaliwa katika mwanga, na huo uwepo wa mwanga una maana kubwa kuwa uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Giza ni uwepo wa shetani. Mwanakwetu alikuwa njia panda. Akiwa kando ya kitanda chake alikagua vifaa vyake vyenye umeme. Ilikuwa ni kamera na tape recorder tu. Je, anaweza kuhamisha umeme huo na kuweka katika simu? Sayansi hii Mwanakwetu hana. Hii ni saa 10 alfajiri na jumuiya inafika kwake saa 12:30 asubuhi. Je, anafanyaje hadi muda huo ambao ni saa karibu 2? Taswira ya kwanza ilimjia ya juu ya yule mtu aliyemuota akisema kukicha atampigia simu aongee naye, maana hajamuona kwa muda mrefu. Je, yupo Dodoma au alikuwa anafanya naye kazi zamani? Msikilizaji wangu, najua unatamani kufahamu, je, Mwanakwetu kamuota kidosho wake wa Dodoma au wa wapi? La hasha, msikilizaji wangu, tambua tu Mwanakwetu leo kaota ndoto tu na jina aliyemuota kalihifadhi. Mwanakwetu yuko kitandani kwake akapambana kumaliza saa 2 ili jumuiya yake ifike wasali hapo nyumbani kwake. Kama simu yake ingekuwa na chaji, angeweza kupata nafasi ya kuparaza paraza na saa zile kwa kusoma. Ghafla akajiuliza, hivi afande Diwani Athumani Msuya hivi sasa yu wapi? Je, amepangiwa majukumu mengine? Mbona sijasikia? Au umri wake wa kustaafu umefika? Simu yangu leo haina chaji, siwezi kuona wasifu wake, nijue hilo kwa sasa. Nikinunua umeme nitaona kwenye mtandao, ngoja kuche.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Hapa ni Ikulu jijini Dar es Salaam. Diwani Athman akikabidhiwa jukumu jipya la kuongoza idara ya usalama wa taifa, akiacha jukumu lake la awali la kuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa.
Kiapo hiki kimeshuhudiwa na mtangulizi wake Dr. Kipilimba pamoja na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kamishna Diwani aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU mwaka mmoja na siku 6 zilizopita, na kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, huku mwaka 2015 pia alikuwa ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI.
Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu yuko kitandani anasogeza saa, na tafakari hiyo ya ndugu yetu afande Diwani Athumani inamjia Mwanakwetu, akasema moyoni, kiongozi kama yule, kama unampangia majukumu mengine, je, unapaswa kutangaza kazi yake mpya au unampa barua kimya kimya ya majukumu mapya au unamwacha hadi astaafu? Ukimpa majukumu kimya kimya, kunakuwa na maswali mengi, watu watamkumbuka, alafu watakosa majibu. Na ni mbaya sana jamii ya wengi kukosa majibu. Inapokosa majibu inakuwa na mashaka, na wewe unapaswa kutoa majibu. Pia kazini ni kama shuleni, anapokosa majukumu miongoni mwao wanajiuliza, je, na mie mwisho wangu utakuwaje? Je, ni mzuri au mbaya? Hilo linaibua uoga, watu wanakuwa mabingwa wa kuitikia kuliko kushauri vizuri.
Ukimpangia majukumu hadharani, hilo linakuwa dawa. Hata wale wanaofanya kazi wa woga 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 watajiamini, watasema changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kama la fulani liliisha, basi na langu mie litakwisha, hata langu litafika mwisho, ngoja nichape kazi. Lakini ukikaa kimya, watu wanakata tamaa na hakutokuwa na kazi. Watu watakuwa wamekalia uoga, hakuna matunda mema yatakayopatikana kwa walio wengi. Uoga utakuwa uoga, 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 mwisho wa siku mambo yanakuwa mabaya.
I went to a party the other night. They said it's gonna be right there. But when we were at the party, I was disappointed. All we could hear there was the crocodile. All we could hear there was the shooby-dooby. And the music they played there was not good for a Rasta man, was not good for any jam man. And now
I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need.
Kumbuka MwAnA kWeTu kitandani kwake akitafakari saa 12:30 ya asubuhi ili jumuiya yake wafike kusali Jumamosi hiyo. Huku tafakari hiyo ya Afande Diwani ikimjia akilini mwake. Kwa bahati nzuri, ndugu ambaye nyumba yake ilikuwa na msalaba kwa juma zima tangu Jumamosi iliyopita alifika kwa MwAnA kWeTu akapiga hodi. Hodi jirani. Jirani akamkabidhi msalaba mkononi, MwAnA kWeTu akaupokea na kuweka mezani kwake pahala wanaposalia siku hii na kuwakaribisha wanajumuiya wenzake, wakafika wakasali. Ukafika wakati wa neno, ikasomwa Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi 44 ambayo inabeba simulizi ya Mafarisayo wanavyosali na yule mwanamke mjane aliyetoa senti 2, huku jamaa wengine wakitoa mapesa mengi. Naye Bwana Yesu akasema, kweli nawaambieni, mama huyu mjane masikini ametia katika sanduku la hazina kiasi kikubwa kuliko waliochotoa wengine wote, maana wengine wote walitoa kutokana na ziada ya mali zao, lakini huyu mama ingawa ni masikini ametoa yote alionayo na ametoa kila kitu alicho nacho kwa kuishi.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe Gandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa midomo ya umbwa. Kwa nini nateswa sana kwa ajili yako Baba? Niokoe mikononi mwa watu wabaya. Fanya hima unisaidie, nibebe. Yesu Baba, Yesu Yesu nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu, nibebe Baba, Yesu Baba, Yesu.
Aliyekuwa anaongoza ibada hiyo akatoa ruhusa ya tafakari ya somo hilo, ambapo tafakari mbili zilitolewa, zote zikimtazama mama mjane, mpa sifa tele mama mjane, hoja ikiwa si kutoa tu bali kutoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya Bwana. Mawazo yake yote yawe katika kutoa kama alivyofanya mama mjane. Yeye hakuangalia matajiri waliokuwa wakitoa nini, yeye alitoa alicho nacho. Maana kama angewatazama matajiri, pengine chuki, wivu na hasira zingemwingia. Waliotoa tafakari wakisema kutoa si lazima fedha, hata akili, nguvu, ujuzi, muda, hivyo vyote pia unaweza kumtolea Bwana. Unaweza usiwe na fedha lakini una nguvu. Unaweza usiwe na nguvu lakini una akili. Na unaweza usiwe na akili ukawa na ujuzi. Unaweza usiwe na ujuzi ukawa na muda wa kumtolea Bwana.
Adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako. Yesu Baba, Yesu Baba yangu haya. Hata niliyowasaidia nao wamenishuhudia uongo. Yesu Baba, Yesu.
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu yu katika ibada ya jumuiya akisali na Wakatoliki wenzake. Mara ukawadia wasaa wa maombi na baadaye wasaa wa sadaka, huku wimbo huu ukiimbwa.
Zaeni matunda mema, zaeni yenye baraka, zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa mema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri.
MwAnA kWeTu, ibada hii ilifika ukingoni, na baada ya wanajumuiya hiyo kusali sala ya tunakimbilia ulinzi wako, MwAnA kWeTu alibaki na msalaba wake nyumbani kwake akiendelea na majukumu yake mengine, na hata baadaye akatumia muda huo kuangalia katika mtandao juu ya Afande Diwani Athumani Msuya ana umri gani. Hakupata majibu.
Huku baadhi ya taarifa zikionyesha alizaliwa kati ya mwaka 1974 na mwaka 1978.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Ni kiapo hicho cha katibu tawala mpya wa mkoa wa Kagera, Bwana Diwani Athumani Msuya, ambaye anakwenda kuziba pengo la Bwana Amatius Msole. Bwana Diwani Msuya amekula kiapo hicho mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Pamoja na uteuzi huo, amewahi pia kushika nyadhifa mbalimbali ikiwepo ukurugenzi wa makosa ya jinai DCI. Hafla hiyo
Mwanakwetu akisema kama umri ni huo basi bado ana miaka mingi ya kutumikia taifa hili la Tanzania. Lakini je, yu wapi? Mwanakwetu kwa heshima ya msalaba kuwepo nyumbani kwake na kwa heshima ya Marko 12:38-44 akaamua kusimulia habari hizo tangu alipoamka saa 10 ile alfajiri ya Juni 10, 2023, akatayarisha makala na Mwanakwetu akataka kuipa makala hiyo jina hili, Moyo wa Mjane, Moyo Uzao Matunda Mema, lakini akachagua kichwa hiki, Fanyeni Kazi Kidogo. Mwanakwetu alimaliza kutayarisha makala yake ya pili.
Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and he's calling me to the heavenlies. Yeah. Just like heaven, just like heaven on earth. Be walking in his favor and graces, just like heaven. Just like heaven on earth. Oh, heaven, heaven on earth. Oh, heaven. Marching in the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his children is to demonstrate perpetuate. Yeah! Yeah! Just like heaven on earth. To be walking in his favor and graces. Oh yeah! Everybody say, heaven, yeah, heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving, something's changing.
Je, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Bila shaka msikilizaji wangu umezisikia vizuri makala hizo mbili zilizotayarishwa na Mwanakwetu katika kipindi tofauti, ile ya Afande Diwani ya Karibu Chamwino na hii Fanyeni Kazi Kidogo, ambazo zote zinamzungumzia Afande Diwani Athumani Msuya ambaye alikuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akishika nafasi kadhaa ambazo huyu ndugu yetu ametumbuliwa mara nyingi. Takwimu za Mwanakwetu zinaonyesha Afande Diwani Athumani Msuya ndiye Mtanzania uteuzi wake wa kazi umetenguliwa mara nyingi. Diwani Athumani Msuya ndiye Mtanzania aliyetumbuliwa mara nyingi kuliko wote katika kipindi cha tangu mwaka 2015 na mwaka wa 2025.
Hakika yapo maswali mengi ya kujiuliza ndani ya makala haya ambayo ni makala moja, lakini ni makala ilizobeba makala mbili zilizotolewa na Mwanakwetu katika kipindi tofauti. Mwanakwetu anaomba asiseme kitu katika makala haya ya leo, lakini wewe msikilizaji wake jiulize hili: kama wewe umeteuliwa katika ngazi moja, ukatumbuliwa, ukateuliwa, nyingine ukatumbuliwa, iwe mara mbili, iwe mara mbili manake, iwe mara tatu, iwe mara tatu, hata iwe mara nne, iwe mara nne, utajisikiaje?
Heaven on earth, thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Fikiria. Na kibaya, watu ambao hawajawahi kutumbuliwa ndio mabingwa wa kuwatumbua wenzi wao. Hii ndivyo Mwanakwetu anavyoamini. Wengine walitumbuliwa mara moja, mara moja walifariki hapo hapo. Haya ni mambo magumu, haya ni mambo mazito. Mwanakwetu kishawahi kutumbuliwa, ndio maana ninakusimulia haya. Usisikie sikia kwa mwenzako, lakini likikufika wewe Mwanakwetu ni mtihani mzito. Hakuna rafiki anaweza kukupigia simu, hata kufunga mizigo. Unaweza ukafunga mizigo na ukafunga mwenyewe wewe na mkewa, asitokee mtu yoyote kuja kukuunga mkono. Unaonekana wewe kama vile pengine hata hicho ulichotuhumiwa nacho pengine wala ukufanya.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance. You watch every move I make. Don't give me time to breathe. There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
Mdogo wangu Afande Diwani Athumani, nimekukumbuka tu ndugu yangu, usiwe na mashaka, ukaa huko kwako ukawa unajiumauma unanying'atang'ata. Haya ni makala ya Mwanakwetu, ameyatayarisha tu, amekukumbuka ndugu yake. Nimekukumbuka sana ndugu yangu Afande Diwani Athumani Msuya, popote ulipo Mwanakwetu ninakusalimia. Ningekuwa nakujua kukusalimia kwa kikabila chako ningekusalimia, lakini mie sijui. Mie Mpogoro najua kidogo Kigogo, Kipogolo chenye na babia babia. Kwa ningejua kilugha chako afande ningekusalimia kwa kilugha chenu, lakini sijui. Mwanakwetu upo? Je, makala haya ni yahitaji sisi wachuma zambarau au umati wa wachuma zambarau? Mwanakwetu siku ya leo anayechagua makala haya mawili kwa pamoja kuwa umati wa wachuma zambarau. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.